Ni ukweli ama si kweli? Na hii maisha imekuwa ngumu kwa sababu ya utapeli wa uongozi. Nataka niseme hivi nikiwa kwa madhabahu ya Dr. Ngutu nikiwa Tala. Yule ananikasirikia nikasirikie. Mheshimiwa Ruto, ulisapotiwa na kanisa 100% wakisema utatuendesha vizuri. Lakini ile tumeona na mambo ya fertilizer. Fertilizer inaenda kuchotwa kwa mto, alafu inapakwa makaa ikuwe black na inauziwa Wakenya wapande mbegu ili tuachane na shida ya njaa. Na hao watu haujashika bado wako ofisi. Kama mimi mmoja wa kanisa ya Redeemed hapa Tala, tunasema tunataka kuona haki kwa mkulima wa Kenya. Kwa hivyo nimeona leo kwa gazeti tumekopa pesa. Mheshimiwa Ruto, kwa heshima, uliambia Wakenya ukichukua usukani hautakopa, lakini umekopa ukapita kiasi ile ilikopwa na Kibaki na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Na vile umekopa, sielewi hii pesa inatumika wapi. Na imeona dalili ya kuleta vitu tu pale bunge. Ni ukweli ama si kweli? Na hii maisha imekuwa ngumu kwa sababu ya utapeli wa uongozi. Nataka niseme hivi nikiwa kwa madhabahu ya Dr. Ngutu nikiwa Tala. Yule ananikasirikia nikasirikie. Mheshimiwa Ruto, ulisapotiwa na kanisa 100% wakisema utatuendesha vizuri. Lakini ile tumeona na mambo ya fertilizer. Fertilizer inaenda kuchotwa kwa mto, alafu inapakwa makaa ikuwe black na inauziwa Wakenya wapande mbegu ili tuachane na shida ya njaa. Na hao watu haujashika bado wako ofisi. Kama mimi mmoja wa kanisa ya Redeemed hapa Tala, tunasema tunataka kuona haki kwa mkulima wa Kenya. Kwa hivyo nimeona leo kwa gazeti tumekopa pesa. Mheshimiwa Ruto, kwa heshima, uliambia Wakenya ukichukua usukani hautakopa, lakini umekopa ukapita kiasi ile ilikopwa na Kibaki na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Na vile umekopa, sielewi hii pesa inatumika wapi. Na imeona dalili ya kuleta vitu tu pale bunge.